Ya vijana wa Embakasi jameni, wapi vijana wa Embakasi? Mimi nataka niwaeleze vijana wa Embakasi, muliniambia nipange ajira ya hawa vijana. Si muliniambia nipange ajira ya hawa vijana? Si mulinieleza nipange ajira ya hawa vijana? Sasa sikizeni kwa makini. Juzi, jana, Jumatatu, leo mimi naanzisha miradi mbalimbali ya mambo ya program ya housing. Na hiyo program ya housing iko na nafasi ya ajira ya vijana, wale engineers, plumbers, carpenters, wale electricians, wale wengine masons, watu wote mpaka hata watu ya mkono. Mimi nawauliza vijana wa Nairobi, zile nyumba 50,000 tunajenga, tunahitaji zaidi ya vijana 50,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Embakasi, mko tayari ama mko tayari bwana? Mko tayari ama mko tayari? Mutajipanga na hiyo makazi. Jambo la pili, Jumatatu, si mnajua hii Jumatatu pale Kamukunji nilianzisha mradi mkubwa ya Nairobi River Regeneration ambaye itapanua mto wa Nairobi, itaondoa maji taka, tutajenga kilomita 60 ingine ya sewage line, na tutahakikisha kwamba ajira 50,000 kama ile ya kazi mtaani sasa itapatikana, na tayari vijana 22,000 wanafanya kazi. Tunaajiri wengine mwezi ujao na tufikishe vijana 50,000. Vijana wa Embakasi, muko tayari kwa hiyo kazi ama mko tayari? Muko tayari? Vijana wa Embakasi, muko tayari? Pale kwa Climate Works, Climate Works hiyo ambaye itatusaidia kusafisha mto wa Nairobi. Alafu nitafanya phase 2 hii Ngong River. Nataka vijana hapa wajipange na ajira kwa miaka 2, utakuwa unafanya kazi, unaingiza pesa kwa mfuko na tunasonga mbele pamoja. Mimi nimesikia huyu mjumbe wenu Bwana Mwenje amesema ati niongeze kidogo marupurupu ya watu ya Climate Works. Sijui nyinyi ndio mmemtuma ama yeye anifanyia shortcut. Mmemtuma? Basi nitapanga vile mumesema. Nitapanga hiyo story. Tuko pamoja watu wa Embakasi. Jambo la nne, mimi nawaeleza ndugu zangu watu wa Embakasi, mbali na haya mambo yote tunafanya, mambo ya barabara, mimi nimekubaliana na wabunge wenu sehemu hii ya Eastlands. Nilikuwa hapa Soweto juzi, nikakuta barabara imeharibika mbaya sana. Hiyo barabara ya Soweto nimekamilisha, nimejenga, nimemaliza. Lakini bado kuna barabara nyingi ambazo hazina barabara ya kutosha. Nasikia kuna yenu ingine inaingia hapa chini. Sikia Bwana Mwenje, tayari nimetoa shilingi bilioni 2, huyu gavana anajua kujenga barabara hizo ambazo zitasaidia watu wa Nairobi. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Wewe gavana utaeleza watu wa Nairobi vile mimi na wewe tumekubaliana, barabara hizi za Nairobi ziwache kuwa barabara za matope, ziwe barabara ya kutoshana na city ya Nairobi. Tumeelewana jameni? Nairobi hoye! Sikizeni ndugu zangu watu wa Nairobi. Hii Kenya inahitaji umoja. Mimi nawaambia na nawauliza wananchi wote wa Kenya, tafadhali jameni, sisi wote, jamii zote za Kenya ziko Kenya hii, sio kimakosa. Siko Kenya hii kwa sababu Mungu amepanga hivyo. Tuwe sote, jamii zote za Kenya, wananchi wote wa Kenya wako katika Kenya hii kwa mapenzi ya Mungu. Hakuna jamii imealikwa, hakuna jamii iko hapa matembezi. Sisi wote tuko Kenya hii kwa sababu Mungu amepanga tuwe hapa. Na mimi kama kiongozi wa taifa hii, mimi nasema nitaunganisha jamii zote za Kenya, watu wote wa Kenya. Nitafanya kazi na viongozi wote wa Kenya, tuwatumikie wananchi wote wa Kenya bila ya ubaguzi, bila ya chuki, bila ya migawanyiko, Bila ya ukabila, kwa sababu Kenya hii ni yetu sisi zote. Na mimi nawaambia hivi, kama rais wa nchi ya Kenya, serikali hii inatosha jamii zote za Kenya, inatosha sehemu zote za Kenya, itatoshelea wananchi wote wa Kenya. Sio lazima jamii moja iondoke ndio ingine iingie kwa serikali. Sio lazima watu wengine watoke ndio wengine waingie ndani ya serikali. Sisi wote tunatoshea hapo ndani, na kwa sababu serikali hii ni ya Kenya, ni ya Wakenya wote. Na mimi nawauliza jameni, mkubali tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Mnajua nimekubaliana hata na Prime Minister Raila Amolo Odinga ya kwamba sisi wote hatutaki tena siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya migawanyiko ama ubaguzi. Tuungane sisi wote kama ndugu moja wa taifa moja. Watu wa Embakasi, mnakubali tuungane jameni, ama mnasema tutengane? Tuungane pamoja sisi wote. Hebu nione wale wanasema tuungane jameni, tutembee pamoja. Mimi nawahakikishia hakuna jamii itafungiwa nje, hakuna wananchi watawachwa nyuma. Tutatembea pamoja sambamba sisi wote, kwa sababu Kenya hii tukiipangia vizuri inatosha wananchi wote. Tupange ajira, tuhakikishe vijana wanapata kazi. Tupange kilimo, tuzalishe chakula, tuondoe njaa. Na nimesema hata mpango ya afya, tutaondoa ubaguzi. Ile ya NHIF ilikuwa ni ya watu wenye wako na kazi na uwezo. Nimesema hii ya SHA, kila mwananchi asajiliwe, mama watoto wake na mzee wasajiliwe, kwa sababu tuko na bima sasa ambayo itashughulikia Wakenya wote bila ya kujali kama uko na kazi ama hauna kazi, bila ya kujali kama uko na uwezo ama huna uwezo. Wenye wako na uwezo watalipa kulingana na uwezo wao, wenye hawana uwezo sisi tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila Mkenya awe na bima. Mkenya asiuze mali yake tena ama asiuze shamba yake tena ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Tuko pamoja jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Lakini sasa mimi nataka niwaulize, si mlinipatia kazi nifanye? Si mlisema nisomeshe watoto? Si nimepanga mambo ya madarasa? Si nimepanga mambo ya walimu? Si mlisema nipange ajira ya hawa vijana? Si nimepanga affordable housing? Si nimepanga climate works? Si mlisema nipange mambo ya afya? Si mimi naendelea na kupanga mambo ya SHA ama namna gani? Si nyinyi ndio mtaamua kule mbele? Si 2027 nyinyi ndio mtaamua? Kila mtu na kulingana na kazi yake, ama mnasema namna gani? Si namna hiyo? Sasa mimi nawauliza, lakini hata nyinyi si mnanitesa na majina mingi eh? Si mtaniua jameni, mtanimaliza na majina. Sasa mimi nataka tukubaliane, watu wa Embakasi, mimi nataka tukubaliane, si ndio? Nimekubali mniongezee majina mpaka ifike 10, itoshane na miaka 10, ama mnasema namna gani? Sasa majina ndio ile, mpaka hata jana naona mmeniongezea ingine ati El Chapo. Sasa hii mnasema mnataka tufanye namna gani? Bado mko na ingine ya kuongeza tena kesho? Mtanipangia ingine? Salala. Sasa majina imenizidi bwana. Mara ilikuwa Hustler, wengine wakaniita Survivor, mkasongesha Zakayo, ndio hiyo mmefika tumesikia hiyo ya Kasongo. Mtengeneze basi wimbo ingine ya El Chapo, alafu tuendelee nayo.
Tuko pamoja jameni? Bas, mimi niko na viongozi wengi tumeandamana leo. Niko hapa na ndugu yangu naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki, awasalimie jameni.
Hey. Mole mna umoja hai. Mheshimiwa Rais, yangu ni machache. Kwanza kabisa, watu wetu, rais amekuja hapa maneno ya maendeleo, na ile mambo ambayo rais amekuja kufanya hapa ni mambo ya kuboresha maisha ya mwananchi, mambo ya mashule ya watoto wetu, mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya masoko na ajenda zote ambazo sisi kama serikali tulikuwa tumepromise watu ya Kenya. Jambo la pili ni kwamba vile rais ametueleza ni kwamba ili nchi yetu iendelee kusonga mbele tukiwa pamoja, lazima tuweke umoja wa taifa. Ambaye ni mgeni hapa Kenya, kila jamii iko na haki ya kukaa katika Kenya, na sio lazima jamii moja iondoke ndio jamii ingine iingie. Jamii zote za Kenya zinaweza toshea, kwa sababu serikali ya Kenya na rasilimali ya nchi yetu inatosheleza watu wote wa Kenya. We have a country that can accommodate every Kenyan, that can accommodate every community. Kenya is enough for all of us, and everyone can be part and parcel of Kenya's destiny. Let us stay united. One people, one nation, one flag, one national anthem with a common destiny. Nairobi oye! Asanteni sana.
Haya, niko na gavana Mheshimiwa Sakaja.
Aya, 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 Embakasi West. Embakasi West oye! Wapi Mbwekse Embakasi West? Ngumi ni ngapi? Ngumi ni ngapi? Aya, Your Excellency,